A'udhu billahi samil alim minashaitani rajim. Bismillahil qahharu. Bismillahil maftuh alladhi khalaqa samawati wal ardh wa huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rahmani min tafawut farji al-basara hal tara min futuri thumma rji al-basara karratayn yanqalibu ilayka al-basar khasi'an wa huwa khasir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulahu. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mpenzi wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Mtume Muhammad ambaye amepata cheo kikubwa katika kuumbwa kwake, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika katika arshi yake la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Haupati kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kumtaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii yote kuonyesha utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli yetu hii Mbaruku TV, kama tulivyosema awali kwamba chaneli yetu hii itadili na mambo mbalimbali, lakini leo nimewajia na mada kubwa, mada mzuri, mada ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujenga ukaribu baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili upate fadhila zake, upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, watu wengi huwa wanafanya ibada lakini wanakosa muonekano. Yaani nikisema muonekano, wanakosa ile nuru. Yaani kuna watu wengine wanafanya ibada wanakuwa na nuru, mpaka mtu mwingine anayefanya ibada anatamani nuru ya mwenzake ihamie kwake, lakini anashindwa kutambua kwa sababu gani anakosa nuru. Sasa leo, watukufu watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Mbaruku TV, nimewajia na mada hii ya adhkari, adhkari ambayo wewe itakuweka karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya adhkari utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na kuna adhkari nyingi na nyingi na nyingi za kuzisema au za kuzisoma ili uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini leo nitajaribu kuzichambua adhkari chache inshallah biidhnillahi, Mwenyezi Mungu akitupa baraka zake na uwezo wake, kwa sababu sisi wote tuko hapa na kupata tu baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa leo tazungumzia adhkari za aina mbili. Kuna adhkari nyepesi na kuna adhkari mzito. Lakini kumbuka kwamba hizi adhkari mzito na ni adhkari ambazo zitakufanya wewe kuwa karibu, yani karibu mapema mno na Mwenyezi Mungu. Sababu nikisema adhkari mzito ni adhkari za kitosofu, yani adhkari za kitwarika. Watu wengi wanapenda kutumia subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hii pia ni adhkar, lakini adhkari hii tambua itakuchukua muda sana kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wengi tumezoea kuswali kwa kulipua lipua. Nikisema kuswali kwa kulipua lipua, ndugu yangu Muislamu, wewe una masaa mangapi ambayo unajishughulisha na mambo yako? Unaamka asubuhi, unaswali swala subuhi, unaswali rakaa mbili, ukimaliza hapo unasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Ukimaliza hapo unaondoka, unafanya mishughuliko yako. Ikifika dhuhuri saa 7 unaswali rakaa zako 4, ukimaliza unaondoka. Muda gani umeutenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Muda wote unaotumia kwa mambo yako. Sasa leo nakuletea adhkari ambazo zitakufanya wewe karibu mno na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakupenda. Mwisho wa siku utaona faida kubwa nyingi na nyingi zaidi. Ndugu zangu, kwanza nitoe siri kubwa ambayo watu sofu ambayo tunapenda kuzitumia. Sisi watu sofu tuna adhkari, au watu sofu wana adhkari mzito ambazo wao, na ndio maana mara nyingi ukiona watoto sofu Utaona wana nuru, utaona wanang'aa, utaona wanapendeza. Watu wanajiuliza, mara nyingi umuone mtu wa tasawufu anafanya adhkari alafu anakuwa mtu wa kawaida. Ni watu wachache sana. Aidha utakuwa umefuata maelekezo vibaya au adhkari zako unazifanya ndivyo sivyo. Jambo la kwanza, wakati unapofanya ibada yako, tambua unapofanya ibada unakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu yupo karibu na wewe na wewe upo karibu na Mwenyezi Mungu. Ilazimishe nafsi yako kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, yani fanya kama wewe ndio unamuona Mwenyezi Mungu wakati unafanya ibada yako. Yaani itoe nafsi yako katika mambo mengine. Ni kweli unaweza ukafanya ibada ukakumbuka mambo mengine, lakini jaribu 98% ya ibada yako iwe karibu mno na Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu atakuwa karibu na wewe. Hilo jambo la kwanza kabla hujaingia katika adhkari. Lakini baada ya kumaliza sasa ibada yako, iwe adhuhuri, iwe alasri, iwe magharibi, iwe anshai au iwe asbah, kaa chini, tulia. Kama ni asubuhi, kaa chini, mwambie Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sema maneno haya mara 10. Na ukisema maneno haya mara 10, nini maana ya kusema maneno haya mara 10 na faida zake? Inshallah faida nitazielezea, kwa kuwa uradi huu ni mzito na ni mkubwa. Wacha ni uchambue uradi kidogo kidogo, then baada ya hapo inshallah nitakuletea faida zake. Baada ya kusema maneno haya mara 10, kisha utasema Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Maneno haya yaseme mara 7. Faida ya maneno haya ni nini? Na ndio maana nimesema kwamba adhkari hii ni mzito, ni mzito, ni mzito. Kwanza faida ya adhkari hii mpaka mwisho, kama utaisikiliza vizuri na ukaifuatilia, kwanza unafutiwa madhambi, lakini pili utapandishwa daraja, lakini tatu, kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haunyanyuki bila kupata riziki. Kwa hiyo baada ya kusema maneno haya mara 7, unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inni a'daitu likulli hawli la ilaha illa Allah wa likulli ammi wa ghammi ma sha Allah wa likulli ni'matin alhamdulillah wa likulli rakha'in wa shiddati ashkurillah wa likulli ajubatin subhanallah wa likulli dhanbi astaghfirullah wa likulli musibati inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa likulli dhikin hasbi Allah wa likulli qada'i wa qadaltu tawakkaltu ala Allah wa likulli ta'ati wa masiyati la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Maneno haya utasema mara 3. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam fahina rabbana bisalam wa adkhilna jannata daris salam tabarakta rabbana dhal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jaddu minka jaddi. Allahumma ighfir li warham wa anta khairur rahimin. Allahumma a'ni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Allahumma jalli salilatin khairun min alaniyati wajal alaniyatin saliha ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qalbi ala dinika. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sasa hapa utaisoma Ayat Kursiyu mpaka mwisho, na baada ya kumaliza Ayat Kursiyu utasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Utaileta hii aya mpaka panaposema wafu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Bismillahir rahmanir rahim. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaima bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Inna dina inda Allahil islam. Bismillahir rahmanir rahim. Qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha'u wa tanzi'u mulka mimman tasha'u wa tu'idhu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahar wa tukhruju an-nahara fi al-layl wa tukhruju al-hayya min al-mayyit wa tukhruju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mahala hapa utasoma Ikhlasi tatu. Baada hapo utaleta Surat Falaq. Baada ya Surat Falaq utasoma Qul a'udhu birabbin nas. Baada ya Qul a'udhu birabbin nas utasoma Surat Fatiha, yani Alhamdu. Baada ya kumaliza Alhamdu utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu latifu biibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Maneno haya utayasema mara saba, na ndio maana tunaendelea kusema kwamba uradi huu kwanza utakuweka karibu na Mwenyezi Mungu, lakini pili huwezi kunyanyuka bila kupata riziki. Yaani ukinyanyuka tuna milango ya riziki imefunguka. Lakini jambo la tatu itakupa wewe kinga. Lakini jambo la nne utakuwa mbali na mashaitani, majini ya kishaitani na ibilisi atakuwa mbali na wewe, kwa sababu anaogopa na anamuogopa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, baada ya kusoma maneno haya mara saba utasoma sura hii, Mwenyezi Mungu ili akufungulie riziki. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Utasoma alam nashraha mpaka mwisho. Baada ya kusoma alam nashrah mpaka mwisho, utamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa uhlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Utasema mara moja. Baada ya hapo utasema Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr. Hii aya au sura hii utairudia mpaka mwisho na utaisoma mara tatu. Baada ya hapo utamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allahu ya sahibal qudrat farij anni hammi wa qalbi. Umeona, hii ni faida kubwa mojawapo. Unamwambia yeye Mwenyezi Mungu, ya Allahu ya sahibal qudra farij anni hammi wa qalbi. Kwanza unaomba Mwenyezi Mungu akupe faraja kwanza na kuweke karibu zaidi na wewe. Maneno haya utayasoma mara tatu. Alafu baada ya hapo utasema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Maneno haya utayasema mara saba, na maneno haya yana faida kubwa kubwa kubwa. Tukikuja baadaye tukichambua hizi faida za adhkari, nitakufafanulia maneno haya kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka kuchukua zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakutana na Nabii Ibrahim alayhi salam, akamuuliza, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, umetoka kwa Mola wako, umepata zawadi gani? Mwenyezi Mungu amekupa zawadi gani katika umati wako? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimepata zawadi ya swala tano. Akamwambia, na mimi naomba nikuongeze zawadi katika zawadi. Kawaambie umati wako wapande mti katika pepo zao. Mtume Muhammad akastaajabu kidogo, vipi watapanda watu miti katika pepo aliyakuwa watu wapo katika ardhi, pepo ipo mbinguni? Nabii Ibrahim akamwambia, naam, inawezekana. Kawaambia umati wako waseme subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa kusema hivyo, huyo mtu atakuwa tayari ameshapanda mti katika pepo. Manake siku hiyo baada ya misukosuko huyo mtu atakuwa amejihifadhi. Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo utasema maneno haya mara saba. Baada ya kusema maneno hayo utasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Utasema maneno hayo mara tatu, mara saba. Kwa hiyo baada ya kusema maneno hayo mara saba, sasa hapo ndio unaita ile azkari ambayo tumeizoea Waislamu wote na watu wengine wa kawaida. Utasema subhanallah, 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 subhanallah. Maneno haya utasema mara 33 kama ilivyokuwa ada. Baada ya hapo utasema alhamdulillah, alhamdulillah. Utasema maneno haya kama ilivyokuwa ada mara 33. Baada ya kusema hayo utasema Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru. Utasema mara 33. Baada ya hapo utasema Allahu akbaru kabila walhamdulillahi kathira wa subhanallahi wa bihamdihi bukratan wa asila la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyu la yamutu biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir tabarakallahu ta'ala amin. Hapo nasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Utasema mara tatu. Kuna wengine huwa wanakuwa na haraka kwa uradi huu, kwa mtu ambaye anashughulika na mishughuliko ya kuajiriwa, mfano mfanyakazi na nini, akiishia hapa pia unamtosha na atakuwa na daraja kubwa na kazini atapendwa, na tutaeleza faida zake, faida nyingi nyingi nyingi, lakini pia miongoni mwa faida kupata mali na kupata daraja. Kwa hiyo baada ya kumaliza uradi huu ataleta dua ambayo yeye ni dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu shifa, dua yoyote ile, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrari. Dua ambayo yeye anaona inamfaa ili awai katika mishughuliko ambayo yeye inampasa. Lakini kama wewe ndugu yangu ni mtu tu wa kawaida, yani mishughuliko yako ni ya kawaida, endelea kuchukua uradi huu kwa uzito zaidi, ili hata ukitoka kwenda katika mishughuliko yako Mwenyezi Mungu akupe baraka mzito zaidi. Utasema salatu tunajina biha min jamil ahwali wal afati wa takufilana biha min jamil hajati wa tarfana biha ala darajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayiati wa tuballighuna asa min jamil khairati fil hayati wa ba'da al mamati innaka ala kulli shay'in qadir. Utasema maneno haya mara moja, alafu utasema astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Maneno haya utasema mara tatu. Kisha utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ilahan wahida rabban shahida wa nahnu lahu muslimun. Utasema mara tatu. Baada ya hapo utaleta kalima tauhid, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Maneno hayo utasema mara 10. Baada ya hapo utasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Ya Allahu, ya Allahu. Utasema maneno haya mara 10. Baada ya hapo Utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Utamsalia Mtume mara 10. Baada hapo unasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmu Allah. Haya maneno tunasema mara 3. Kwa hiyo baada ya kusema la ilaha illa Allah Allahu akbar, uradi huu pia utauleta mara 3. Baada ya kusema maneno hayo utasema ya Latif ya Latif. Uradi huu utauleta mara 129. Baada ya kumaliza uradi huu utasema ya Latifu lam yazal ultuf bina fi man nazal innaka latifu lam tazal ultuf bina wal muslimin. Uradi utasema mara 3. Baada ya kusema maneno hayo utamwambia Mwenyezi Mungu ya mughithu aghithna wasilfu anna su'a, ya mughithu aghithna wasilfu anna su'a. Haya maneno utayasema mara 7. Baada ya hapo utamuomba Mwenyezi Mungu mwisho mwema kwa kusema maneno haya ya Allahu biha ya Allahu biha ya Allahu bihusnil khatima. Haya maneno utasema mara 10. Baada ya hapo kuna maneno matukufu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kuyasema maneno haya moto mtu huyo unamkalia mbali. Mfano ukausema uradi alafu ukapatwa na umauti, basi wewe kiwiliwili chako ni haramu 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 kuingia motoni. Maneno gani unasema? Allahumma inni asbatu ushihiduka wa ushihidu hamarata alshika wa malaikataka wa jamii khalqika annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna sayyidina Muhammadan abduka wa rasuluka. Maneno hayo utasema mara 4. Baada ya kusema maneno haya utaomba dua. Baada ya kuomba dua, sasa hapa ndugu yangu mtukufu, unaendelea kufuatilia chaneli hii, nikupe siri mzito ambayo watu wanafanikiwa, watu wanapata riziki. Unashangaa yule amekaa tu anaswali anapata riziki, yule amekaa tu lakini simuelewi kwa nini anafanya kitu gani. Kwanza baada ya kumaliza uradi huu, unatakiwa kuna uradi mwingine unaendelea. Uradi ambao unaendelea baada ya kumaliza uradi huu utasoma surati Yasin moja. Baada ya kusoma surati Yasin moja utasoma na surati Waqia moja. Baada ya kusoma surati Waqia moja utasoma kalimati tauhid, yani la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 165. Baada ya kuleta kalimati tauhid ya la ilaha illa Allah utasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, utasema mara 100. Baada ya hapo utamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukachagua njia nyepesi au njia unayopenda wewe. Njia nyepesi unasema sallallahu ala sayidina Muhammad. Hii ni njia nyepesi, unamsalia Mtume mara 100. Baada ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaweza ukaleta uradi huu mwepesi wa kumwomba Mwenyezi Mungu shida zako, lakini hali ya kuwa wewe bado umekaa chini, utasema tu bismillahir rahmanir rahim mara 100. Baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya qadim ya daim ya faradu ya witri ya ahadu ya samadu ya dhal jalali wal ikram. Ukisema maneno haya mara 100 hali ya kuwa bado hujanyanyuka katika kikazi chako cha swala, iwe swala ya subuhi tunaizungumzia, iwe katika kikazo chako cha swala ya subuhi hujanyanyuka, umeleta uradi huu, biidhnillah, inshallah matokeo utakuja kuyaona. Ndugu zangu wapenzi wa wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Mbaruku TV, mimi mnaonisikiliza ni kijana wako ndugu yako Ibn Muhammad, na kuomba endelea kunifuatilia.
Kwa haya na mengineyo, ili tuendelee kupata faida, tuendelee kujuzana mengi na mengi zaidi. Usikose kusubscribe chaneli yetu na kukomenti na kulike ili tukulete mengi matamu zaidi na zaidi. Shia hapa kwa leo, billahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.